Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Naam, ni Alhamis ya mabadiliko kama unavyoona. Mimi naitwa Ali Upuju, nikukaribishe katika meza ya magazeti ya tarehe 31 mwishoni mwishoni mwa mwezi Agasti. Tumekutana hapa katika meza ya magazeti na Abdullah Mkenge pamoja na Betha Mswaga. Ni meza ya magazeti ya mabadiliko kidogo. Mabadiliko yamefanyika na sisi tumeweza kufanya mabadiliko. Abdullah Mkenge, za asubuhi ndugu yangu.
Niambie. Safi Upuju.
Mambo anasemaje?
Fresh.
Salama salama.
Safi kabisa.
Binti Kigoli, vipi?
Naam, naam. Ah, salama.
Naona mabadiliko.
Mabadiliko muhimu.
Tumekutoa katika michezo, tumefanya hivi,
Tumepigia hivi, tumefanya hivi.
Yewa, utaratibu ni ule ule.
tumerudisha. Na basi tuweze kuungana kwa pamoja leo katika magazeti ya leo. Nina gazeti la Mwananchi, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Binti Kigoli, kwenye michezo.
Kwenye michezo kama kawaida, Upuju na magazeti mawili ya michezo, Mwana Sport pamoja na gazeti la Sport Extra.
Okay, sawa sawa. Basi tukianza moja kwa moja na gazeti la Mwananchi, nasema kwamba Kizimkazi Day ni zaidi ya uchumi, siasa na burudani.
Yeah.
Kuna ndugu yetu Felician kule.
Kizimkazi Day inaingia vitu vingi ndani.
Sawa sawa.
Unaingia masuala ya uchumi, na uchumi wa Zanzibar unaitwa uchumi wa buluu, sio blue,
Burudani. Wa buluu.
Wa buluu.
Buluu.
buluu. Inaingia burudani, tumeona jana wasanii wakiimba, lakini pia inaingia sanaa na burudani, ndio hiyo issue za wasanii. Tuliona mchezo wa kirafiki wa mashabiki wa Simba na wa Yanga, rafiki zetu ALLY Kamwe akiwa kocha upande wa Simba, wa Yanga, Ahmed Ally akiwa kocha upande wa Simba.
Wa Yanga, kocha upande.
Lakini cha ajabu mechi imeisha sare, imeenda kwenye penati, kila mtu akienda penati anapata, mpaka inafika jioni hajapatikana mshindi.
Wakaamua kwamba bwana hii ngoma inaenda
Na wakasema itakuja kurudiwa.
Sare. Kurudiwa.
Yeah.
mara ya pili. Naam, tunaona kwamba Kizimkazi imekuwa ni zaidi ya uchumi. Wasanii wengi wameweza kuperform kule, wakina Baba Levo, wakina Shilole, Harmonize nimeona.
Yeah. Baba Levo, Shilole, Alikiba.
Sawa sawa. Soka turufu mpya kukuza kubadili uchumi wa taifa. Habari nyingine tuangalie idadi ya wafanyakazi wasiojua cha kufanya baada ya kustaafu ya paa.
Hivi unaelewa manake?
Hapana, sijaelewa mkunga.
Manake ujue Upuju kuna kitu kimoja. Hawa wafanyakazi labda wanaingia kazini wakiwa wa umri mdogo, labda miaka 25. Zamani sana upate miaka 22 hata 18 unaingia labda unafanya kazi serikalini. 90% ya maisha yako na kwa labda wewe kazi. Kuna maisha mengine ya mtaani huko yajui.
Sawa sawa.
Unajua? Sasa unapofika muda kustaafu, labda ndo tayari umeshastaafu. Yaani kuna maisha mapya huko. Yaani hujui kama kuna watu labda huwa wanafanyaga hivi. Kuna maisha mengine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unakuta mtu labda ana hela, ndio unakuta mwisho siku bwana wastaafu wale, kakutana bana na dogo dogo, kaenda kamfanyia hivi. Sio umeelewa? Kwa hiyo unakuta watu waliwekeza muda wao sana kwenye kazi. Mpaka anakuja kustaafu. Hajui nini akafanya kwa sababu tayari muda wake ule umeshaisha. Na kingine, labda wanaingizwa katika biashara ambazo hawazijui. Mwisho wa siku, kwa sababu kuna kilimo cha kwenye madaftari au cha kwenye simu. Hii tikiti moja 1000. Lakini tukiwa na matikiti mangapi sijui tunapata kiasi gani? Uje, nini nasema kulilima kwake sijui kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Iko ni kilimo ambacho kihadisiwa Upuju ni faida. Sasa nenda ka practice.
Ndio shughuli inapoanzia hapo.
Hapo ndo unasikia bwana mtu katia hela yake afu hela imeenda imezama haelewi.
Haelewi. Sawa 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 sawa. Na ukitaka habari hiyo kuweza kujua wale wafanyakazi baada ya kustaafu mambo yanakuwa ndivyo sivyo, utapata nakala yako ya gazeti la Mwananchi. Ni mabadiliko ya kimkakati.
Jina lako hujaliona huko?
Ewa.
Maka jana kuna picha nimeona inatembea mtandaoni, kuna wabunge wawili kama wanachungulia hivi.
Hawaelewi.
Wanasema PDF. Tumwa tumo.
Hawaelewi kwa sababu hii kuna watu wamekula mtaani.
Kuna watu wamelishwa mtaa, lakini kuna watu wamerudi mtaani.
Kuna watu wamerudi mtaani, alafu kuna watu wamebadilishwa, yani kwamba kutoka mtaa huu nenda mtaa mwingine.
Wamebadilishwa. Ni kama kwenye sisi watu wa sports.
Ni kama kwenye dawati letu tumeona ameondoka mama yetu Pindi Zahara Chana, amekuja Damas Ndumbaro.
Hala Chana
Ndumbaro.
Wamepishana. Huyu ametoka Katiba na Sheria, huyu katoka Wizara ya Habari, Tamaduni na Michezo.
Na michezo. Sawa sawa. Tunaona kuna Alex Mnyeti, Anthony Mavunde, Pindi Chana, Jerry Silaa, maingizo mapya.
Maingizo mapya.
January Makamba ametoka kule kwenye nishati. Kuna Angelina Kairuki. Rais Samia apangua baraza la mawaziri akigusa wizara nyeti na za kimkakati kwenye serikali yake. Ni mabadiliko makubwa kuwahi kufanyika tangu aingie Ikulu mwaka 2021. Atafuta nyayo za Rais Mwinyi akimteua Dr. Biteko kuwa naibu waziri mkuu. Kuna Silaha, kuna Mnyeti kama nilivyosema, wachomoza hawa ndo wapya. Wachambuzi wazungumzia sababu za mabadiliko. Hii tunaona unajua ni miaka 30 sasa toka
Ndio. Cheo naibu waziri mkuu.
hiki cheo cha naibu waziri mkuu kiweze kuwepo.
Na tumeona alikuwa ni Salim Ahmed Salim na Agustino Lyatonga Mrema.
Sasa pamoja na Agustino Mlema ambao kipindi hiko waliweza kuteuliwa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwinyi.
Mwinyi.
Ndo aliweza kuwateua kwa kipindi hiko kwa katika awamu moja tofauti tofauti. Sasa sisi tuweze kuweka kando gazeti la Mwananchi, utapata nakala yako kwa kuweza kujua habari nyingi nyingi za mabadiliko hayo ya kimkakati yako vipi. Na moja kwa moja twende katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Tanzania.
Shahidi mjane wa bilionea Msuya alikiri kumuua wifi yake.
Tanzania. Hii kesi tatua.
Hii kesi nilisema kuna siku moja, hii silingo.
Kwa sababu hiyo hii kesi sasa imekuwa kama unajua Isidingo
Mwendelee hii series.
haiishi.
Mwendelezo.
Au hii ndio ile ya nanili.
Maana sisi wenyewe tumekuwa ni kama ni sehemu ya kesi sasa.
Au hii Lolita. Aishi ndugu yangu. Maana kila siku shahidi anatoka huku, anakuja huku,
Haiishi. Ndio.
Anakuja huku.
anatoka huku, anakuja huku.
Yaani tunasema hapa unabadilika, inabadilika nini? Inabadilika kanzu. Lakini shehe yule yule.
Yule yule.
Yule yule. Sawa sawa. Historia yajirudia uteuzi wa Dr. Biteko. Hii naona wanazungumzia katika historia ambapo ilikuwa kuna kina Salim Ahmed Salim.
Na umeona walishwa mtao.
Hao waliolishwa mtaa bwana, kuna Dr. Angeline Mabula na Mary Masanja. Hao wamekula mtaa. Umeelewa? Na kuna ambao wamelishwa mtaa.
Sasa wamekula, wamelishwa mtaa.
Kuna Anthony Mavunde, kuna Innocent Bashungwa, wapo bwana. Jerry Silaa igizo jipya, kuna Profesa Makame Mbarawa. Serikali yatoa miezi miwili kusalimisha silaha.
Kwanza tuanze na leo.
Ndio.
Katika zile siku 7 walizosema wanajeshi, leo saa 5.
7. Ndio.
Saa 5 leo.
Leo usiku mchana ndo mwisho.
Mchana leo ndo mwisho. Mwisho leo.
Jana niliweza kuona kuna baadhi ya mahojiano fulani vilikuwa nafanya, kuna kipindi kimoja katika radio au tuseme television, watu walienda kusalimisha bwana.
Ndio. Watu wanaenda kurudisha vitu bwana.
Kuna mtu alirudisha hadi saa yake ambao una ubako ubako humu wa kijeshi.
Hadi saa yake. Kwa hiyo sasa tumeona wanajeshi leo ndo siku yao ya mwisho.
Tuliona sheta.
Sasa wakishatoka hapo tena isema Allahu ya'lam.
Allahu ya'lam.
Tutoke hapo. Na serikali imetoa miezi watu kusalimisha silaha wanazozimiliki bila kinyume na utaratibu na sheria.
Miwili. Kinyume na sheria na utaratibu.
Kwa ndugu zangu ananisikia.
Bwana, inaonekana ndio.
Ndugu zangu ananisikia.
Waambie Mkunga.
Serikali haishindwi kitu. Na mkono wake mrefu. Sio kama mkono wangu mfupi unatoka hapa hapa.
Ndio. Serikali kuna wake mrefu.
Serikali haishindwi kitu na mkono wake mrefu.
Ndio.
Kwa nia njema tu. Kwa nia njema tu. Toka hapa peleka kituo chochote cha polisi, jamani, hii silaha mimi similiki katika njia ambayo sahihi.
Hey. Njia za halali.
Lakini afu hapo mimi ninachokiona, no, ndo hapa nataka nikuulize.
Sema kitu kingine ujue.
Ninachokiona kama watu walirudisha nguo na nina uhakika jeshi letu likasema okay, hii nguo ni ya kwetu, basi tumekuruhusu. Jana kuna watu wameruhusiwa. Na uhakika wasiwe na ile kujiuliza sasa nitaulizwa hii silaha imekuwaje, umetoa wapi?
Ndio. Ulitoa wapi?
Inabidi jeshi letu waje wawaambie msiogope.
Sema hapo. Sema bwana, kiukweli jeshi la polisi ile kidogo kama litoke mbele nije kutoa ufafanuzi, kwa sababu Unajua watu watamani kurudisha, lakini yani napeleka maneno gani pale?
Wase.
Unaanza
Au subira, au inawezekana mtu akapita pale Lugalo akaitupa pa afu nduki.
nduki.
Kaya kibati.
Akithubutu.
Sawa. Habari nyingi zinajirudia kama tulivyotoka kusoma katika gazeti la Mwananchi. Basi pata nakala yako ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, utapata ufafanuzi kuhusiana na mengi ambayo waliweza kujitokeza leo hii. Sasa moja kwa moja twende katika gazeti la Mwanga wa Jamii, Nipashe.
Nipashe.
Kina mama waweke kope bandia, lenzi hatarini kwa upofu.
Mimi siwashauri.
Si mambo yao wafanya hivi.
Achana hivyo. Unajua taa za Selika zinafanya kama hivi.
Ndio kuna muda huwa
Kuna kope fulani hivi wakiweka kama taa za Selika akiongea
akiongea na binadamu unakuwa huwezi kuzungumza bila macho yako.
Ndio.
Unajua kuna muda unakuta unayafumba.
macho hachezi.
Sasa ashumu umeweka zile kope zile, unajua zile kope zao nisikize mkunga, zile kope zao wanasema zina size.
Ndio taa za Selika hizo.
Umeelewa? Kuna ndogo, kuna kubwa, kuna nchi fulani.
Nchi.
Sasa kuna zile mama niache nikame. Yaani zile unaweza kuta mzigo akifanya hivi, fagio la chuma, akifanya hivi mzigo unafika hadi hapa.
Fagio la chuma sasa.
Sasa ile ndo tatizo.
Ni kweli hiyo ni hatari kwa sababu unajua kinachosababisha nani?
Betha hujaweka kwani?
Hapana, mimi za kwangu.
Ah, Betha, hizo za kwa
Hapana, natural.
Sio Selika hiyo.
sana. Sana.
Kinachosababisha lenzi kupata upofu sio kope, bali ni ile gundi.
Gundi mnazoweka uchini.
Yes, na kuna muda mwingine kama ushawahi kushuhudia ile gundi ikinasa jicho linafunga.
Oho.
Sio jambo la kucheka ili mkunga.
Ah, inachekesha bwana. Yaani kwa nini usicheke?
Yaani ile gundi bahati mbaya yule anayekuweka mkono katetemeka. Ikanasa. Basi ujue jicho ni limefumba.
Mkunga hapo hapo, mkunga hapo hapo.
Ndio upofu.
Nikukumbushe kuna kiklipu fulani vilikuwa kinasambaga sana Instagram huko. Kuna jamaa alikuwa anawekwa zile drop ya dawa ya jicho.
Ya jicho ya maji ile.
Ehe. Sasa vitone.
Vitone vile.
Mwamba sasa inaonekana alikuwa ana matatizo ya macho. Mwamba akakosea bwana. Kile kifuniko kikachomoka. Basi unaambia yale maji sio nanili, yale maji yalianguka hapa. Unaambiwa mwamba baadaye tunakuja tunaonyeshwa anaona hadi mwezi huu hapa. Sasa tahadhari kwa wadada jamani, tahadhari. Hao mafundi wenu wanaojifanya, afu hao unajua wana package.
Ndio.
Wale wanaofanyaga pedicure, manicure mpaka yani akianza kukusafisha miguu, sijui mikono, ndo anakuja hadi kwenye macho. Ubaya unakuja, hao wanafanyaga mafundi kweli hao. Sasa siku wewe dada, utakuja siku hapa unakuja macho yako hivi. Kama mchina, jicho halifunguki. Sasa tahadhari kuelekea katika upofu, mmeambiwa. Ehe, Nipashe tuelekee. Habari nyingine nasema mabadiliko ya Samia kilichojificha uteuzi naibu waziri mkuu. Umeelewa? Hii ni habari kubwa ambayo tumetoka kuizungumzia katika magazeti mbali mbali. Naona habari nyingi zinaweza kujirudia. Pata nakala yako ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, utaweza kupata habari nyingi. Mimi nimeweza kumaliza hivyo. Sasa ni upande wa michezo na burudani.
Na burudani.
Betha Mswaga, vipi uko?
Yeah, alikuju salama.
Kwema?
Huku kwema.
Yaliyomo yamo?
Mazito.
Au ndo tinata tanata nita?
Kula ture.
Ya, basi tuendelee.
Sawa, kwenye upande wa michezo nimekamata magazeti mawili kama ilivyo kawaida yangu. Tunaanza na gazeti la Mwanasport kata kiwa michezo na burudani. Habari kuu inasema Onana nimewasikia. Kramo sasa mambo fresh.
Sawa. Hivi mkunga, mara mwisho Simba kucheza ilikuwa ni lini?
Abdullah,
Mara mwisho ilikuwa ni nadhani hata
Wiki sasa hivi inaenda eh?
ilikuwa ni mechi ya Dodoma Jiji ile.
wiki mbili zimepita, wiki mbili.
Wiki mbili sasa hivi eh?
Kwa sababu wiki leo ni Alhamisi. Hawajacheza wiki iliyopita, wamecheza wiki ile ya nyuma.
Wiki ile kule.
Kwa hiyo inaweza kwenda wiki ya tatu. Kwa hiyo ni muda mrefu ya.
Wiki ya tatu.
Ah, okay. Sawa.
Hivi vipi kuhusu Kramo Abdullah Mkenge? Taarifa zake hauna kabisa.
Kramo ilikuwa ina kuna vitu vingi sana vilikuwa vimezungumzwa hapo kati. Sijui anasema akitrain anakuwa yuko vizuri. Lakini akiwa anakaribia kwenye mechi anapata majeraha.
Majeraha hayaeleweki.
Majeraha.
Kikosi kisha pangwa anakuwa anarudi katika hali yake. Mimi sijui, lakini hatupaswi kujifungia katika hilo box.
Kabisa kabisa.
Yaani tuamini katika professional, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo unajua zamani labda tunapoelekea mechi za Simba na Yanga watu wanalinda mpira. Eti kutarogwa mpira utarogwa, watu wanaulinda mpira ambao utachezewa mechi, unajua.
Ila utarogwa.
Tumeshatoka huko.
Mimi naamini ya Kramu alikuwa na majeraha na sasa hivi yuko fresh, kwa huenda tukamuona katika michezo ya Simba inayofuata.
Tukamuona. Ndio.
Inayofuata sawa sawa.
Sawa, anasema Gamondi moto unakuja. 5-5 za washtua makocha ligi kuu.
Mimi nadhani kila kocha, yani hayupo kocha ambaye ashtuki na kinachofanyika kwa Yanga.
Sawa sawa.
Hayuko kocha, mimi sijui. Lakini hayupo kocha ambaye akashtuka, ambaye akawa shtuki. Mechi ya kwanza wamecheza 5-0 dhidi ya KMC. Mechi ya pili wamecheza 5-0 dhidi ya JKT Tanzania.
Wale nanili Djibouti, ligi Tanzania.
JKT Tanzania.
Ah, katika ligi.
Katikati yake hapo wakacheza mechi ya Champions League dhidi ya Al Asas ya Djibouti
Asas.
Djibouti.
5-1. Nadhani wake up call kwa makocha wengine kwamba yes.
Sawa sawa.
Na hii inabidi tuzungumze na mmoja kati ya viongozi wa Yanga, tuambie siri ni nini ya hizo 5-5.
Nadhani inaanzia katika maandalizi ya timu, lakini pia inakuja kwa kocha mwenyewe, kwa sababu kama unafanya kila kitu mwalimu utafanya no, yani mwalimu utaiandaa timu kwenye kila kitu, lakini kama mwenyewe hujajiandaa, kile unachowapa kiwezi kwenda, watu wanaweza wakashindwa kwenda kutafsiri.
Ndio.
Lakini kama mwenyewe uko fresh na unachokipandikiza kwa wachezaji kiwa fresh, yani why not usipate matokeo kiwanjani?
Sawa sawa sawa.
Sawa sawa Mkunga, umeeleweka. Anasema Nado kajipata Azam FC. Da City ABC kazi ipo.
Basketball
Kitayose wako site Singida.
Sawa sawa.
Kivumbi leo. Wanakwenda kukutana na Singida leo.
Ah, wale majamaa kwanza hivi wameshakamilisha usajili wao
Wamekamilisha, wamebado wamekamilisha.
washakamilisha kila kitu, wako tayari.
kila kitu. Alafu nasikia hata ukamilishaji wao ulikamilishwa siku ile tu wameingia tu kwenye pichi. Pa! Huku kaa umekamilika.
Saa mbili, yani mechi ilivyoahirishwa saa 2:30 wametoka pale ukiwanjani, kwa sababu wana kule kule kambini kwao ni Kisewe.
Eh.
Tulienda mimi, David Felicia na Mandimbo.
Amani Ndimbo.
Saa 2:30 usajili wao, wachezaji wao wote.
Kitayose uwanjani yupo nyumbani, Uhuru.
Wewe Kitayoshe timu kutoka Tabora United.
Watu wa Mtwara Tabora wale.
Al Hassan Mwinyi.
Okay.
Yaani uwanja wao nyumbani Al Hassan Mwinyi ambao uko Tabora ndio uwanja wao nyumbani.
Okay. Ah, ulivyoniambia kambi yao iko kule Kisewe.
Sasa walikuja kucheza na Azam,
Walivyokuja hapa. Ah, okay.
Kambi liko
walikuja mechi ile
Kambi wakaweka Kisewe kule.
Kisewe.
Kisewe kule kule.
Okay.
Kwa hiyo wametoka pale Azam Complex kurudi kambini kwao Kisewe
Azam.
Kisewe, sawa sawa.
saa 2:30.
Mambo yakawa shwari.
Makaratasi yao yote ama fomu zao zote za usajili
Hii mechi inacheza wapi? Singida.
Singida.
Singida
Singida. Bado hajacheza mechi ya nyumbani mpaka sasa hivi.
bado hajacheza.
Naona wana Tabora sasa hivi watakuwa na furaha kabisa ligi kuweza kurejea na hamu.
Tunaita watakuwa na hamu. Hamu. Timu yetu tuliona bana, asikwambie mtu upuju. Kile ulichokuwa unakiona kwa mashujaa wakiza pale Tanganyika ndicho ambacho kilikuwa kwa nani wale hawa Tabora.
Sawa sawa.
Lakini kingine mimi natamani nione wale Tabora ama wale mashujaa zikienda Simba na Yanga, kwa sababu wale mashujaa unajua wanajaza uwanja,
Bwana niliona.
lakini wanajaza uwanja dhidi ya sijui Kagera Sugar, sijui dhidi ya nani, sijui akidondoka Simba au Yanga pale, kila mtu arudi katika rangi yake, kwa sababu wao wanajaza uwanja mashabiki,
Kagera Sugar, Mtibwa.
Wana timu zao.
kila mmoja na jezi yake.
Ana jezi yake.
Ana timu yake kabisa kabisa.
Sawa sawa. Basi hilo mwana michezo ni gazeti la Mwanasport, na anasema mechi ijayo CAF Champions League Septemba 15 na 17, El Merreikh dhidi ya Young Africans.
Naona El Merreikh anaanzia nyumbani.
Anaanza nyumbani na mechi wamepeleka Morocco.
Yeah, anaanzia nyumbani, mechi itakuwa Morocco.
Ah, mechi ya Morocco.
Basi Yanga hapo na kazi kweli kweli ya kuhakikisha kwamba analipa kisasi kwa Sudani. Hilo ni gazeti la Mwanasport. Tukamate gazeti la Sport Extra. Anasema Robertinho awafungia kazi Power Dynamos. Kunga.
Robertinho awafungia kazi kwa Dynamo. Kwanza Simba wameomba mechi za kirafiki na timu za Kenya, Gor Mahia. Wakipata nafasi ya hiyo mechi wataenda kuweka kambi Kenya kujiandaa na huo mchezo.
Na kweli kweli.
Kwa hiyo ndio tumeenda kuzungumza, hawajacheza wana muda mrefu.
Muda mrefu, muda mrefu.
Kwa hiyo hata intensity ya wachezaji pia itakuwa imepungua.
Ndogo, ya kabisa.
Kwa hiyo tunaipandishaje?
Lazima utafute mechi ya kirafiki.
Lazima tutafute mechi mbili hata tatu, kwa sababu kutokea leo mpaka tarehe 16 Upuju ni muda mrefu.
Muda mrefu.
Karibia ni wiki mbili. Hamjacheza wiki mbili tena, mnakuja wiki mbili tena hamjacheza mwezi.
Mwezi.
Kwa hiyo unakuta hata ile unasema ile joto la mechi linakuwa halipo. Lakini mkiwa mkicheza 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 hata kija mechi ya mashindano, kwa hiyo kama mnakula ubwabwa tu.
Sawa sawa.
Sawa, anasema CAF yaipeleka Simba Kenya, ndiyo habari ambayo Mkunga hapo ametujuza.
Yeah.
Anasema kiungo Simba, Yanga hii inatisha. Amgusia Diarra, Maxi, Pacome, wazua hofu.
Ni Kiemba.
Mechi Kiemba.
Yeah.
Anasema mechi 7 Ushindi 6, dakika zao 630 za shtua, sare 1, kupoteza bila bila, mabao ya kufunga 20, mabao ya kufungwa 1.
Nani hao?
Tafuta gazeti la Sport Extra uweze kujua ni nani ameandika hivi na nini ni timu gani.
Sawa sawa.
Anasema Gamondi aitega Elmerikh. Mtego gani huo? Basi jipatie gazeti lako. Kocha aomba dakika 270 Simba. Dakika za nini hizo? Basi unaweza kujipatia gazeti lako la Sport Extra uweze kujua nini hasa ambacho kimeandikwa kwa undani zaidi. Mimi nimemaliza hivyo kwa upande wa michezo na burudani. Ali Upuju, nimeweka nukta hapo, kijiti na kurudishia kwako.
Tuweze kuwashukuru sana wadhamini wetu ambao waliweza kutufikisha hapa asubuhi na mapema kabisa. Leo ni mwisho wa mwezi bwana Mkunga,
Ndio.
Leo mwisho wa mwezi.
Kwa hiyo tunategemea chochote leo. Leo kuna mabadiliko.
Kama unavyoona mabadiliko kwenye mambo PDF.
Leo tunategemea mabadiliko
PDF.
Na kuna PDF.
jamani.
Huko kuna PDF.
Na huku PDF itasoma. Leo kidogo Bethany atabadilisha hata chakula cha mchana. Maana aling'ang'ania sana chakula kimoja. Bwana, sisi tuwashukuru sana GSM, engineer team bwana, ambao wanatuwezesha meza ya magazeti iwe murua kabisa, na bila kusahau Clear Optics, au wauzaji wa miwani ambao wako hapa GSM, ground floor. Bwana, tukutane kesho muda na wakati kama huu Aljuma, tutakutana hapa, au sivyo?
Kesho.
Bye bye.